Yetu, au sio bana eh? Yo, nilikwambia lisaa la pili hila hapa, au vipi bwana? Saa 11 kasoro. Tuko na Bingo. Bingo, inakuwaje?
Yeah bro. Fresh sana.
Uko freshi?
Niko poa, namshukuru Mungu yani.
Furahi kukuona Bingo.
Nimefurahi zaidi brother.
Maisha yanabadilika sana.
Maisha yanabadilika sana. Msiri. Afu Msiri na Wana. Mimi ndo mwana.
Wewe ndo mwana mwenyewe, alafu mwana akajipata.
Sema mimi mwana nilianza kuwa mwana kitambo sana. Kwa Msiri kitambo sana.
Eti kwa Msiri kitambo sana. Kwanza hongera kwa movement unazozipiga.
Yeah. Da bro, namshukuru Mungu sana.
Tuna vitu vingi leo vya kuvizungumza na hongera yangu iko sehemu moja kubwa tu.
Yeah.
Kwanza juzi nimeona umegraduate.
Yeah.
Level gani ya elimu kwanza mzee wangu?
Degree bro.
Degree, au sio bana?
Yeah. Na degree alafu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Cha Dar es Salaam.
Yeah, UDSM.
Hongera sana mwanangu.
Yeah, shukrani sana.
Ya, lakini pia sitaki nizungumze wapi tumekutana na ulikuwaje, lakini ninafurahi kuona online media yako iko pale na inaaminika na watu wengi, watu wakubwa, viongozi wakubwa sana ndani na nje ya nchi.
Yeah. Okay, shukrani sana. Yeah, ni kweli.
Hongera sana kwenye hilo.
Shukrani sana brother, nashukuru.
Nina imani kwamba ulikuwa unafanya kazi na vijana wenzako na umewapa ajira vijana wenzako.
Yeah, so mimi ni kweli, ni kweli.
Hongera sana.
Shukrani sana brother.
Sasa nataka ujitambulishe na tujue ulianzia wapi mpaka imekuwa Bingo Online ile pale.
Yeah. Okay.
Yeah, karibu.
Sawa. Kwanza mi naitwa, jina langu kabisa naitwa Victor.
Mimi nilikuwa sijui jina lako kabisa.
Yes, like najua hilo, najua hilo.
Kabisa.
Na sijui kwa nini unapenda kuniita Bingo kwa sababu nimepambana kuliua jina la Bingo mimi. Yaani mimi nisiitwe Bingo. Na mimi napenda kuitwa King B, lakini zamani ilikuwa inaitwa King Bingo. Kwa hiyo kutengeneza uhuru wa kila mtu na ndoto yangu ya mimi kuwa CEO, basi ni lazima brand iwe haimilikiwi na mtu. Yaani iwe jina tu ambalo kila mtu anaweza kufanyia kazi, akawa huru kufanyia kazi.
Lipo.
Kwa hiyo na ndio maana ikabaki kuwa King B.
Yeah, sure. B.
Kwa hiyo mimi nimebaki King B.
Okay.
Lakini King B ndo Young CEO. Kwa hiyo mimi ni Young CEO, ni mtangazaji, lakini pia mtengeneza maudhui, voice over, natengeneza voice over, naweza kushoot, naweza kuedit. Mimi ndo package ya mtu huyo. Lakini pia naweza kucreate ideas za matangazo, naweza kufanya matangazo. Yeah, kwa huyo ndo King B.
Nataka tujue sasa safari yako mpaka ikaja kuja kwenye Bingo.
Okay. Kwenye Bingo. Safari imeanzia muda mrefu kidogo. Niliwahi kuwa naona tu kwenye mitandao nyimbo ziko uploaded. Watu wameposti nyimbo. Najiuliza hizi nyimbo zinafikaje YouTube? Kwa nini zina watazamaji wengi? So kuna watu walikuwa wanafuatilia nyimbo zao, performance, wakina Enrique Iglesias, watu walikuwa wanafanya fanya vizuri muda mrefu sasa hapo. Kipindi hicho niko form ngapi? Form 2, form 3. Yes. Kwa hapo nikawa naanza kujifunza kuhusu YouTube mwenyewe kwamba huu mtandao ukoje? Umeona? Kwa kutoka hapo taratibu nikaanza mdogo mdogo, likaja brand name ya Bingo, nikaja ku create hiyo, ilikuwa ni mwaka 2000 na ilikuwa niko form 4 hapo. Nimetoka hapo advance advance kidogo ndo najianza kujiita King Bingo, King Bingo, King Bingo.
Na Bingo, kwa nini ulijiita King Bingo?
Baadaye
Bingo manake ni nini?
Bingo ni fantastic success. Yani nilikuwa nikifanya vizuri, nilikuwa goalkeeper, napenda mpira sana. Kwa nikidaka vizuri, yes.
Magolikipa tumekutana leo.
Kwa nilikuwa nasema bingo, yani nikifanya kitu poa bingo.
Yes, najua ni neno fulani la kwamba la kupongeza, yani bingo.
Yani bingo, yani ukifanya kitu poa Msiri bingo ya hiyo.
Eh.
So mbona hii brand name ina mbona ina make sense?
Yeah. Bingo, yeah. Kama ina kitu hivi.
Mbona ni kitu? Kwa nikawa najiita King Bingo. Yani mimi ni mfalme wa au
Fanya vizuri.
Wa kufanya vizuri.
vitu mazuri mazuri na nini. Kwa sababu napenda vitu vizuri pia. Kwa hiyo nikatoka hapo, kwa hiyo nikaona no, mimi natakiwa kubaki King B, alafu brand ya Bingo ibaki kuwa Bingo. Kwa hiyo nikawa najipambania mimi kuwa mtangazaji fulani hivi na saka content mno kama King B, na Bingo ibaki kama platform ambayo watu wengi, nilikuwa na imani watu siku moja atashika mic yangu, atafanya interview kupitia mic yangu ya Bingo. Kwa hiyo nikaiacha ibaki platform ya Bingo. So nikiwa chuo, short nifanye tu story fupi, nikiwa chuo mwaka wa kwanza niliona nijifunze sasa, nishiriki baadhi ya challenge za presenter search, na nikawa nashiriki Lakini nilikuwa nakula za uso kiukweli.
Mm.
Na nilikuwa sijui kutangaza. Kwa hiyo nikawa najifunza kutangaza wakati huo na nini.
Mm.
Baadaye nikasema kwa sababu hamna platform ambayo inaweza kukubali kuniamini mimi kwamba naweza kutangaza, basi acha nitengeneze YouTube channel yangu, niwe natengeneza kuweka maudhui.
Mm.
Yaani mimi ninacho nijifunzie kutangaza hapo. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kutangaza hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mdogo mdogo platform ikaanza kukua mpaka sasa hivi na watu zaidi ya 1,400,000 na tuzo kibao.
Mm.
Kwa hiyo hivyo.
Na tuzo kibao. Ulishawahi kupita kwa Masanja?
Story ya kwa Masanja hii, kwa nini naiweka kama niliwahi kupita sikuwahi kupita, sijui niwekaje, lakini niliomba nafasi, alafu nilivyoomba nafasi nikaambiwa bana, sasa hivi hapa hatuwezi, hatuna mapresenter ambao tunawaajiri, lakini kuna studio, kuna ni kama una kitu chako unaweza kufanya, basi unaweza ukaja ukaingia ukafanya ukaondoka.
Mm. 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 Mm.
Nikasema okay. Kwa mimi nikawa nategea sana nipate nafasi ya kuonana na Masanja face to face.
Mm.
Kwa hiyo nikawa natoka naenda ofisini kwake pale, nakaa ofisini. Mara nyingi nikienda jamaa ameenda Marekani, jamaa yuko busy all the time.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nilichokifanya nikifika hapa kuna jamaa mmoja akawa na edit akawepo muda wote, kwa Koireth Harmony huyo, akawa anashinda pale.
Mm.
Nikamwambia bro, naomba ni shoot.
Mm.
Ana shoot kitu. Kwa hiyo nikawa natengeneza content alafu inapostiwa. Kaka, ukitengeneza content ikapostiwa, bro, mpo hivi unaelewa, ikipostiwa.
Unafanya kitu kikubwa. Mm. Mm.
Kwa ubaya ikawa ikipostiwa, Masanja akirudi anauliza nani nimefanya hii? Napata tu story. Sipata nafasi ya kuona naye, lakini pia akawa anatumia, yaani unakuta Masanja amefanya kitu nakiona hichi mbona kama ina, yani mbona kama cha kwangu hichi.
Ni cha kwangu kile.
Kwa hiyo ikawa inanipa kumbe kitu changu ni kitu.
Mm.
So ile wakati niko Masanja Bingo ipo na ina trend, yani Bingo anatafuta huyu Bingo ni nani?
Mm.
Yani ina trend huko, lakini mimi sijulikanagi, yani niko hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ya kuto kujulikana kwa pale pale nilikuwa natafuta kwamba okay, kumbe naweza kutengeneza kitu kikaonekana.
Mm. Platform.
Kwa hiyo kama hii nguvu Masanja anaweza appreciate na nini, kwa nini sirudishe nguvu kwenye Bingo?
Mm.
Nikarudi Bingo sasa, nikawa front kwamba mnione, yani mimi sasa ndo Bingo. Mimi fresh. Yes.
Au sio bana?
Okay.
Yeah, kwa nipita kwa namna hiyo.
Mm. Hongera sana mzee wangu.
Shukrani sana brother.
Uliwezaje kumanage sasa na kuona uko busy au vipi na shule mpaka leo umeenda kugraduate hiyo degree na degree ya nini pia?
Okay. Okay. Sawa.
Mm.
Mi bro kiufupi nilifanya vizuri form 6, umenielewa?
Mm. Mm.
Nilifanya vizuri nika apply. Nilikuwa napenda sana kwa sababu nimesoma mathematics EGM. Yes. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwa muhasibu. Yaani one day mimi unione banker nimekaa, nimekula suti kama hivi.
Kama hiyo nini?
Yes, na kuhudumia pale. Nilikuwa napenda sana.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa sababu nilisoma mathematics nikasema natakiwa nisome chuo ambacho kinahusisha masuala ya mathematics na nini.
Mm.
Nikaenda accountants, nikaenda TIA, nikaomba nafasi. Bahati nzuri Mungu mwema nikapata nafasi TIA.
Okay.
Hapo sio mbali, karibu kabisa, yes.
Mm. Mm.
Nikaanza kusoma pale.
Mm.
Kibaya wakati na mwaka wa kwanza ndo nilifungua YouTube channel.
Mm.
Umeona, hiyo ni mwaka 2018.
Mm.
17 na 18 niko chuo mwaka wa kwanza. Nilivyofungua YouTube channel, washikaji wa darasani wakawa wananiita Mbea.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nikipata kistori na kifanya, alafu nawatumia linki kwenye group wao waweze kutazama. Kwa hiyo naambia, Mbea wa darasa huyo. Ni ayusho sana huyu jamaa.
Mm.
Kwa hiyo nikawa mimi tukiingia darasani mimi nakaa backbencher kwa sababu naonekana jau mno yani.
Mm.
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 Nazingua.
Mm.
Kwa hiyo ile kiufupi ilinikata mudi. Mudi ya chuo ilikuwa inakata, mudi ya kuona wanafunzi wenzangu inakata, mpaka mtaa ilibidi niame ambao tunakaa wanafunzi kwa sababu story ilikuwa ni mpira nini, mimi muda wote najifungia, najifunza kutengeneza content na post. Umeona? Kwa hiyo nikiwa chuo ndo nilianza mchongo, lakini niliacha hapa katikati chuo. Kwa baada ya kuacha chuo nikasema
Na sababu zilizokupelekea kuacha chuo ni nini?
cha kwanza ni hicho bro.
Mm.
Nyumbani disappointment, yani si, yani huyu ni mwanafunzi mwenzangu lakini sina,
Disappointment.
Mm.
yani mimi, yani walikuwa wananidisi yani kwamba huyu jamaa mbea mbea na nini, huyu jamaa miayusho, umeelewa?
Yaani una wana wale ambao
Kwa hiyo mimi ikawa inanikata kwamba da shikawa ni na mimi jao. Kwa ile kutengwa tengwa na shikaji nikaona no, ni postpone.
mm.
Nikaandika barua nikaomba nitulie kwanza hata mwaka mmoja.
Mm.
Lakini ile kutengwa nikasema no, kuna shows, kuna event, nikawa sasa naingia kwenye show na event. Umeelewa? Ndio hicho ambacho kimenifanya nije kuwaza siku moja nikasema hapana, kama nifanye vizuri form 6 kwa nini nisirudi chuo?
Mm.
Nikasema sasa natamani kuja kurudi nisome chuo kikubwa.
Mm.
Umeelewa? Chuo ambacho sitamueleza mtu mara mbili. Umesoma chuo gani? Nianze kumwambia unajua ukienda Njombe, ukifika Njombe unapanda bodaboda unaingia. Hapana.
Mm.
Yaani straight nimesoma UDSM. So mimi nimegraduate UDSM na nilianza chuo na maisha yangu ya chuo yote, kila kitu kuanzia ada, Kuanzia mafuta kwenye gari kwenda chuo na kurudi, sijui vitu vilikuwa vinahusiana na chuo, Bingo ndio ilikuwa inasimamia.
Noma sana.
Yes, kwa hiyo naiheshimu kwa hapo kwa sababu elimu ya UDSM nimegraduate mwaka huu, lakini kwa sababu ya kuwepo kwa Bingo. Bingo imenisomesha kiufupi.
Umeona Peace?
Yeah.
Mwana akajipata hajajipata.
Mwana akajipata.
Leo tunafurahi leo. Tajiri.
Leo tuko vizuri.
Leo tuko vizuri. Una swali lolote Peace?
Changamoto za of course tumezungumzia shule na Bingo na nini, lakini nataka nijue changamoto za kuwa na kuwa content creator wa online kwa era hii ambayo ina mambo
Okay. Okay.
Kila mtu na kila mtu.
mengi sana. Kila everybody YouTube, wow, challenge nini sasa hivi?
Yeah. Sawa, changamoto kubwa kuliko zote. Unajua kuanzisha YouTube channel ni moja, lakini kuna kitu kinaitwa TCRA. Hawa bana ndo wana control maudhui yote yanayopostiwa mitandaoni. Watu wanaweza kuchukulia poa kwamba TCRA mbona hainioni, mbona yule anatukana bro. TCRA iko everywhere inafuatilia. So changamoto kubwa ilikuwa ni King B kutamani kuwa CEO na kutumia mtandao wa YouTube ambao ukiangalia kuna mtu kama Diamond anautumia kupitia Wasafi Media, kuna mtu kama Millard Ayo anautumia akiwa na mgongo wa Clouds pale, lakini pia kuna mtu kama Global pale ambapo yeye ni yes, kuna mbunge pale nyuma, umenielewa.
Of course ni global.
Lakini ukiziangalia hizi platform zote ni platform ambazo zina watu ambao wana experience kubwa, umenielewa. Alafu ni watu ambao walishajitafuta kupitia shughuli nyingine wakawa wamejipata financial, wana majina. So hata mtu ulikuwa ukimtajia brand name washtuki. Sisi wengine wa kutengeneza brand name yetu, yani mimi Bingo nimetoka nayo Mafinga Iringa kule. Leo niwaambie watu Dar es Salaam kuna kitu kinaitwa Bingo mpaka wakuelewa unachokifanya.
Bingo ni kazi.
Bro, hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ndo moja kati ya changamoto ambayo leo namshukuru Mungu bro, tukilist online media Bingo naiweka. Hiyo namshukuru Mungu sana.
Oh yeah.
Yes, hiyo ndo changamoto kubwa sana, kutengeneza brand name na watu wakaiamini kwamba nikitaka kupata story fulani naweza nikaenda Bingo nikaipata, interview nikaenda Bingo nikaipata.
Ikakubalika.
Yes.
Okay, na mpaka sasa hivi una kama vijana wangapi ambao wanakusaidia kurun Bingo?
Kiukweli Mungu amejalia, yani kuna watu watano pale ofisini.
Okay.
Yes, wa sita ni meneja.
Okay.
Kwa kuna meneja, lakini wapo vijana watano ambao kila mtu ana shughuli yake. Kuna vipindi vinafanyika pale, kuna mjuaji, kuna za kale. Kwa kuna kila mtu ana kipindi chake, lakini kuna cameraman wake, kuna presenter anatoka nje kutafuta content, ana cameraman wake. Kwa tuko watu kama 7 nikijumlishwa na mimi pia, kwa sababu mimi pia ni mtangazaji wa Bingo.
Okay.
Yes.
Na of course kuna mmoja kati ya mabrother ambao tunawaangalia sana sana kwenye online, of course ni Millard.
Okay.
Na yeye ndo amefanikiwa zaidi kwenye online content. Na tuna yeye kuna kitu alishai kukisema, hawazi kabisa kutengeneza radio ambayo ni kama radio tu hizi za kawaida.
Okay.
Hawazi kabisa. Yeye anawaza kustick online kwa sababu ndiko dunia inakoelekea, hairudi nyuma tena.
Yeah.
Una wazo la kufanya kitu extra apart from having Bingo kwenye industry ya media?
Okay. Sawa. Mimi kiukweli sasa hivi ukisema unafanya chochote ambacho kinahusisha offline, so kweli. Tunahitaji sana online. Yaani online inatuhitaji na tunahitaji kinoma noma. Maanangu ni sasa hivi watu wengi wanatembea kwenye magari, mtu ana safari, mtu ana nini, mtu ka TV au kusikiliza redio, wanasikiliza ndio, lakini huwezi ukasema ni sawa na zamani. Kwa mimi binafsi siwezi nikasema kwamba natamani siku moja niwe na redio. Naona hapana. Yaani bado online kuna vitu sijavifanya. Kwa hata Millard kusema hicho yuko sahihi sana. Naamini anaona kabisa bado online haijafanya vitu vingi vya kutosha. Yaani bado anahisi anatakiwa sana kuipambania online zaidi.
Oh yeah.
Yes.
Kuna kijana sasa hivi naye anawaza. Naye anafikiria da, ngoja hivi kumbe inawezekana YouTube tu unafungua hivi, unaweza kutuselea unalipa. Sasa hivi ifika shilingi ngapi sasa hivi fee? Ni 500,000 au milioni 1?
Yes, no, sasa hivi 500,000 tu wamepunguza, ilikuwa milioni ya.
500 punguza. Yeah. Kwa hiyo naye anawaza ba mimi nifungue pale nilipie mimi nianze.
Yeah.
Huo muziki ni vipi? Tuambie ukweli jamani, watu wa mtaani, sio kaja rahisi tu mwanangu. Of course kwenye
Mpaka kufikisha view, unajua kwanza kufikisha subscribe. Wa! Milioni.
Noma.
Sikiliza neno, yani mtu akusikiliza hapa, yani mtu
Eh.
Au viewers, yani viewers, yani unajua bwana
Mtu anaweza kaangalia content ila asubscribe.
I subscribe.
unajua online bwana, hongera sana mwanangu Bingo.
Shukrani sana.
Unajua kuna mtu unaweza kumwambia
Safari pia ilikuwa ndefu, 2017, 18 ndio ulianza.
18, yes.
18 kipindi kile na mimi ni
Yeah. Meneja.
Kipindi hicho mimi of course nilikuwa kazini huko.
meneja bwana, unajua mimi na story yangu na Bingo Zizo nakutana na Bingo mwanangu.
Yeah.
Mimi nikionaga unajua kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze sana.
Sema sio kesi.
Leo nilikuwa na brainstorm kitu asubuhi. Unajua kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza sana. Kuona watu ambao tulikuwa nao kwenye kitu fulani wamefanikiwa kwenye engo fulani. Unajua haitoshi kusema da mwanangu naoma, mwanangu ulikuwa mwanangu, uje mwanangu, haitoshi. Ina maana kwamba it is possible. Kwamba inawezekana kumbe.
Inawezekana, yeah.
Umeelewa vizuri? Na kila kitu ni progress. Leo nilikuwa na brainstorm kitu moja asubuhi, nilikuwa nimepita kwenye kompyuta yangu, nimeingia kwenye folder, nimekuta folder zangu za mwaka 2000, picha za mwaka 2017. Nimejiangalia mimi wa mwaka 2017.
Na huyu 2024.
Sasa ngoja kwanza. Nimejikutaje ujue? Nilikuwa bisho sana. Kwanza nimekula teams, umeelewa?
Kwa dundo hilo, nalijua timu lako lile.
Oh, nimekula teams, nimekula saa 2, kipindi hicho Rick Ross alikuwa anavaa saa 2. Nimekula saa 2, nimesuka masijui manywele. Umeelewa vile? Nimekaa mbele pembeni ya chuma sijui nika na scroll, nika na zoom ile kitu. Unajua nikagundua kitu kimoja. Kwa mfano vijana wa 2000 unaowaona, labda kuna maisha wanaishi.
Yeah.
Si ndio? Wanaona wenyewe wako, sisi ndio. Unajua vile? Mimi nikiangalia nasema haya maisha mimi niliishi miaka mingi sana.
Muda. Moyo ushaishi.
Kwa kumbe hata babangu mimi au mzee yoyote, kuna maisha mimi najiona sasa hivi noma.
Yeah.
Alafu ananiangalia sasa, hii jamani, maisha tulishaishi kwenye era yetu, umeelewa? Kwa hiyo kumbe kwanza kuna time, kitu kinaitwa time. Time, era. Time na era. Unajua muda si unaenda.
Alafu muda una roho mbaya sana
Ukienda kuna vitu vinakuacha wakati unafanya nini? Wenyewe haviwezi kukuja na wewe. Yaani wewe you go, you leave them behind. Umeelewa vizuri? Kwa kumbe muda wakati unaenda kuna vitu ambavyo msi hauwezi kurudia kuvicorrect.
Sure.
Yaani vikishasepa vimesepa. Kwa hiyo unaweza kusema hivi, mimi nataka nianzishe.
Vimesepa.
Bingo alianza 2017, kipindi wewe sijui ulikuwa unafanya nini.
Mimi 17.
Yaani 2017.
Tulipe bill kwanza. Afu nikirudi nitakwambia 2007 nilikuwa nafanya nini.
Hawezi kuwa
2017 mwenyewe na masekeseke yangu, lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na mimi ipo siku nadhani nadhani ndani ya mwisho wa mwaka huu pisi tunabidi tukae timu nzima hapa on air au vipi?
Nilikuwa naongea na John Toll.
John Toll.
Kamwambia Msiri, mwisho wa mwaka huu unapofika, tuna kikao kikubwa na kigumu, hakitakuwa cha kufurahi kwa sababu mara nyingi lazima tuambiane ukweli.
Yeah. For sure.
Umeelewa? Lazima tuchanane.
For sure. For sure.
Lazima tuambiane, tukasirikiane ili tutengeneze vitu vizuri.
Kabisa ndo mambo yaende.
Kwa nilimwambia John, kamwambia before this mwezi kuisha, tutabidi tuchague Jumapili moja. Tukae kikao kizito kidogo. Tuzungumze, tuendelee kuzungumza na Bingo.
For sure.
Yeah.
Sasa kwa sababu hiyo umezungumza na mimi kwa nasema kwamba kwa natamani, unajua nakutana na comment nyingi.
Yeah.
Kuna mmoja wa staff wenzangu anasema ukisikiza kile kipindi tafikiri Msiri kapaki lenji pale. Unajua Msiri kapaki hivi. Kwa hiyo inawezekana hii experience, exposure ya kufanya hivi ya kuongea na vijana wenzetu, sisi tumetoka wapi? Kwa sababu kuna maisha tushayaishi.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi mtu akisikia labda Msiri, mtu akisikia Peace anajua tu oya oya au vipi, lakini kuna vitu vyako vingi umeshavifanya na inabidi vipate credit ukiwa bado uko hai.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tusiwe tu mishumano amulike wenzetu afu sisi tunafanyaje?
Of course, lakini pia hapo hapo unajua watu hawajui career, si ndio? Career ni kama mti unao au mbegu unaoiotesha, you know? Yaani kwa mfano kama utangazaji sijui nini, kama sometimes unaona huyu Bingo wewe bro, toka paka Bingo imeanza kulipa, unafikiri ulitumia hela yako shilingi ngapi ya kutoka sehemu mbalimbali.
Yeah. Nyingi. Nyingi sana.
Umeona? Kwa hiyo ni lazima you feel it, you feed, you feed, you feed.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho we really have to consider. Umeelewa?
Nilikuwa narudi pale 2017 mimi nilikuwa manager. Tena manager mkubwa.
Yeah.
Career sasa hiyo.
Au sio bana? Yaani manager mkubwa wewe unaelewa. Umeshanielewa. Na nakumbuka the last time mimi nakutana na Bingo, nadhani nilikuwa kuna msanii namsimamia au vipi?
Yeah. Yeah.
Na passion ya kufika hapo mimi sishangai. Yaani mimi leo Bingo akifanya chochote kikubwa mimi simshangai. Sijui kama umenielewa, kwa sababu amekuwa yuko hivyo tangu namfahamu. Sijui kama umeelewa. Na leo hii sababu ya yeye kuja hapa kwa sababu mimi nimeshuhudia mafanikio yake mengi. Yaani ameanza from scratch au vipi mpaka hapa leo ana graduate, Bingo amefikisha viewers milioni 1. Actually mimi nilimkuta kuna mtu fulani simtaji jina, anafanya naye kazi, nikamwambia mimi nadhani hichi unaweza ukakifanya wewe.
Mimi, yes, nakumbuka.
Si ndio? Yeah, unaweza ukakifanya wewe sasa ili kwa sababu umekuja hadi hapa nakupa content unaipeleka sehemu nyingine, why usiifanye wewe mwenyewe?
Nakumbuka. Wewe, yes.
Na hapo amenikuta mimi nimesha, yani kashachelewa kwanza kuja. Msanii yupo kwenye gari unatakiwa tuondoke. Sasa kwa sababu mwenyewe ni mtangazaji nishapitia maisha hayo, kwa mwanangu aondoke bila content kweli?
Kaka meneja,
Simjui yeye.
Sio kweli.
Yaani angekuwa meneja mwingine aje kupitia maisha ya kutafuta habari,
Yeah.
Nasema wewe.
bondoka bado tushachelewa, lakini naona da mwana katoka mbali, afu tulikuwa ndo TAA pale tuna show tumemaliza. Bwana bro naomba namna gani? Nikamwambia oya, toka kwenye gari msikilize mwana. Jamali niangalie mara mbili mbili, huyu meneja gani? Unajua zile. Na ndivyo hapo tulianza ushikaji. Kwa hiyo nimekuwa nikifurahia the way ambavyo anawapush vijana wenzake kwenye ofisi yake. Sasa swali kubwa ni kwamba sasa hivi tumekuwa na online media ambayo badala ya kufanya online media ziheshimike ndio zinadharaulika.
Yeah.
Utasikia wanasemaje? Wabongo wanapenda nini wanasema wanapenda vitu fulani vya, yani hawataki consciousness.
Yeah. Au sio bana? Nyingi za Diamond kafanya hivi, Harmonize na wewe kwa ni mmoja wapo pia au
Yani wabongo ndio content zenye hela hizo.
Yeah, nakuelewa.
vipi? Yeah, Harmonize si kanunua cheni, si una subscribe milioni 1. Vijana wenzako wanakuangalia wote, unaenda kuwalisha kwamba Diamond kanunua cheni.
Lakini ndio ina hela au unasemaje?
Nakuelewa.
Kwa mujibu wake.
Seriously. Umeona ukikaa huku unasikia sijui, yani kwa nini tusitengeneze online media ambazo ziko potential, unaweza ukafanya kazi na watu wengine wakubwa. Nataka kuona wewe umewezaje kuvuka hicho kiunzi, kwa sababu mmoja kati ya online media ambayo inafanya vizuri na ina maadili kwa kiasi chake, au sio bana, ni Bingo.
Yeah, ni kweli.
Lakini zilizobakia zote wanatupostia vitu ambavyo huwezi ukaviangalia mbele ya mzazi au vipi, huwezi hata kucomment kwamba pisi naona comment.
Okay. Unapitia
Kitu gani, malengo gani ulifikiria mpaka uweze kujitofautisha nao wote? Nimekuona juzi huko kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Makonda.
Arusha. Yeah.
Kuwa karibu na Makonda is not easy.
Yeah, ni kweli.
Au vipi bana?
Ni kweli.
Naona unapushi sana michongo mingi ya serikali, is not easy.
Yeah, ni kweli.
Au sio bana? Ina maana kuna watu wanakupa na wamekuamini.
Yeah.
Kitu gani uliweza kujitofautisha nao wengine ambao wamefungua online media alafu wanaposti vitu ambavyo havina maadili katika nchi yetu?
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Makonda. Kiukweli ni mmoja kati ya mkuu wa mkoa au kiongozi wa serikali ambaye anapenda sana ubunifu. Na of course Tanzania inajua sasa hivi ni mtu ambaye kila siku anabuni kitu, umenielewa?
Anabuni kitu kipya.
Yes. Aishiwi Range Rover Festival, sijui nyama choma, sijui nini, afu ni bure na vitu kama hizo. So mimi namshukuru sasa hivi very exclusive bro.
Sasa hivi nafuata nini kwanza? Sasa hivi nafuata nini? Bana, kwenye timu ni kwenye timu mwambie, kwenye timu inabidi hiyo hatuwezi kuikosa.
Na nikitoka kwenye interview naenda Arusha. Yaani nikitoka kwenye
Mheshimiwa Makonda, tunaomba kwenye timu ya sasa hivi. Au vipi bwana?
Msiri awepo.
Lazima.
Na nikitoka kwenye interview sasa hivi bro, safari yangu ni Arusha.
Yeah. Arusha.
Kiufupi ni mtu ambaye anapenda ubunifu.
Sure.
Masuala yako hivi, unajua habari kila mtu anaiona, lakini swala ni vile unaipresent kwa watu, wao wanaichukuliaje. Ni rahisi sana kupoteza viewership kama kuna namna kwenye habari zako utakuwa umenyooka. Nikiwa na maana kwamba leo ni kazi kumpata Diamond, lakini mfano, lakini ukifanya naye ukitengeneza content yako danganya kwamba nilikuwa na Diamond, mtu akiona na click, kumbe ndani ni uongo. Kwa hiyo mimi nilipambana kutoka kwenye hiyo engo ya kwamba sikiliza, Na kuwekea maudhui ya mtu fulani ambaye unajua kabisa kumpata huyu jamaa, wewe unatamani kumsikia kama msikilizaji, shabiki, unatamani kusikia chochote kutoka kwake. Kwa hiyo nilikuwa napambana kuhakikisha kwamba Bingo inawapata wale watu, ili ukija Bingo angalau umsikie yule mtu mwenyewe. Yaani nikimweka nilikuwa na fulani, nilikuwa na Msiri, basi muone Msiri kweli akiwa anazungumzia, au basi ni mtu wa karibu wa Msiri, meneja wherever hivyo.
Mwenyewe.
Kwa hiyo hiyo ndio iliweza kuni at least kuipush Bingo kutoka ilipotoka mtaani, kutoka Iringa Mafinga huko mpaka sasa hivi toka sana. Nikikliki Bingo nakutana na habari, namuona mwenyewe akizungumzia kile. Lakini pia Bingo mimi kama King B presenter nilikuwa napambana comment zile za watu, mimi nazifikisha kama swali kwa source. Yaani kutana na huyu ambaye wewe unatamani kujua kitu chake na nimekiona kwenye comment unataka kukijua, mimi nakifikisha kama kilivyo. Ili hata kama ukiniambia habari yangu ya uongo, lakini Diamond nimekutana naye. Kwa mfano, kuna interview yangu moja iliwahi kufanya vizuri sana, nilifanya na Diamond Dodoma. Lakini Diamond alikuwa wanamdisi sana watu kwamba jamaa anaongeza viewers.
Viewers.
Viewers, huyu jamaa ana boost. So mimi nilienda kwa Diamond nikakutana naye nikamwambia, bro, watu wengi sasa hivi wana comment. Alafu wanacho comment ni kwamba wewe jamaa una boost viewers unanunua. Wathibitishie watu kwamba wewe viewers wako ni real, boost. Akajibu ile story. Umenielewa? Na ilikuwa top story. Radio na watu kibao walipost sana ile content. Lakini ubaya, unajua mtu anajua sasa story ni ya Bingo, lakini hata ku appreciate.
Hataki ku appreciate.
Na kuna
Kwa nini?
Ni kitu it's fair enough.
utasikia amefanya Diamond amefanya interview na watu wa mitandaoni.
Na
Imagine mimi nimetoka Dar, nimetumia nauli yangu mpaka nimeenda kwenye festival, nimekaa nimesubiri backstage bro, kumpata Diamond hata dakika 5 ni kazi kweli kweli. Lakini mimi nikaipata, nikauliza ile swali ambalo mtaani ni gumzo.
Gumzo.
Sasa mimi nikija kuliweka, huwezi kuniona mimi Bingo ni muongo kwa sababu nimemuuliza mwenyewe na ni naye na unamuona.
Mpe credit zake. Yeah, sure.
Na hiyo ndio ilionifanya mpaka nijiite the best presenter.
Yeah, okay.
Yes, kwa sababu nilikuwa nafikisha yale maswali ambayo watu wengi wanajiuliza sana. Yeah.
Right.
Ulipata tuzo baada ya kufikisha viewers milioni 1.
Yeah, kweli. Of course tumepata tuzo ya 100,000, tuzo ya 1,000,000 na nitapata 10,000,000. Yaani mimi sielewi. Yaani kuhusu tuzo bro, zitakuja nyingi sana.
Au sio? Da, hongera sana.
Okay.
Yeah, zipo nyingi sana. Kuna hata Young CEO ndo pia imenipa nguvu sana.
Kwa Zaka Ushushu pale.
Yeah, kuona imenipa nguvu kwa sababu mimi natamani, yani kabla sijafika miaka 30 kuna vitu vyangu vingi sana nimefanya kwenye industry. Na moja ilikuwa ni Bingo hivi kujulikana, lakini pia nina hivyo sasa hivi na Bingo Promotion ambayo inadili na matangazo na nini, kwa sababu ndicho ambacho nimesomea UDSM. Kwa hiyo natamani yani before miaka 30 niwe CEO young CEO, lakini niwe nimeleta brand ambazo watu wengi walikuwa hawajui. Yani kama Bingo nimeitoa Mafinga, nimeleta dawa watu wanaizungumzia, basi nilete brand nyingine watu waizungumzie na iwasaidie watu kwenye mikasi yao. Kwa hiyo bado brand zitazileta nyingi sana mezani.
Oh yeah.
Hongera sana mwanangu.
Hiyo bingo nini nimesema? From?
Bingo Promotion, yes.
Yeah, inabidi tuizungumzie vizuri. Inabidi tuta discuss off air.
Yeah.
Yeah.
Hiyo inakaaje kaaje hapo, si ndio bana?
Yeah. Inakaje kaje, yeah.
Mwanangu mimi hongera sana.
Shukran sana.
Na nimefurahi kujua Bingo ilianzia wapi au vipi.
Yeah. Yeah.
Hebu tuwape shout out washikaji zetu kama watano hivi ambao wewe unaamini kabisa bila huyu. Unajua ni ngumu kama ulivyosema, unatengeneza content inaenda, alafu watu wengine wanasema, amefanya interview na watu ambao hawana jina.
Yeah.
Hata hapa kuna DJ hana jina, au sio? Si unajua hiyo?
Yeah.
Yeah, lakini pia na tunavyomuona Bingo, kuna mtu ameliziki vitu vyake, kuna mtu ameliziki mambo yake, au vipi bana?
Yeah.
Na wewe mwenyewe unalijua hilo kwamba da, nisingefika Bongo FM bila Peace, nisingefika sehemu fulani bila Zingo, nisingefika wapi bila.
Najua. Yeah, ni kweli. Yeah.
Tujaribu kuwa appreciate, tunamaliza mwaka huu hapa, au vipi bana?
Yeah. Yeah.
Hebu nitajie watu wako watano wa nguvu ambao unatamani kuwashukuru sasa hivi wakiwa bado hai, hata wengine kama amefariki basi itakuwa yep.
Sawa. Sawa. Mimi mtu wa kwanza nitawashukuru wazazi wangu kwa pamoja, kwa sababu story ya Bingo nakwambia inavyoanza ni nilianza nikiwa chuo. So mimi zile bando badala ya kuzidedicate kutafuta notes na nini, kiukweli nilikuwa natafutia story na kujifunza kutangaza. Umeona? Kwa hiyo wazazi wangu mimi bando na hela ya sometimes wanipa hela ya kula, nanunua bando. Kwa hiyo mimi naweza kusema mtaji wa Bingo umetoka kwa wazazi wangu, kwa sababu nilikuwa badala ya kuweka hela kwenye Matumizi yangu, ninunue nguo, nifanye nini. Mimi nilikuwa najifunzia kutengeneza YouTube channel mpaka imeanza kuwa kubwa sasa hivi.
Mm.
Kwa hao ndo mtu wa kwanza. Lakini kama mnakumbuka sekeseke la TCRA ilikuwa kubwa sana. Kipindi kile Joti, sijui akina
Yeah.
Watu kibao.
MC Pilipili wote kibao walikamatwa na wakati wa ndani.
Mm, kabisa.
Sasa mimi of course ni mmoja kati ya watu ambao nilishtuka tu gari kama 5 zimepaki nje nyeusi bro. Alafu walishuka watu ambao yaani kwanza nafika najiuliza shida ni nini? Kaniambia TV yako imesajiliwa? Kaambia da, ndio. Kasema sasa unahitajika kwenda kutoa maelezo. Bro, kifupi niliwahi kukaa ndani kwa sababu ya bingo. Yes, hii story nafikiri ni very exclusive, sijawahi kuitoa popote.
Mm.
Siku 3 ndani. Na mimi nimeshtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama, mama, mama.
Bro, hiyo haina chochote bro. Hiyo naambiwa ni milioni 5 na jela.
Mm, wewe yani.
Na tulikuwa tukiingizwa hivi ndani ni special case. Yani watu wa mitandaoni, yani ilikuwa ni special case. Lakini kiufupi kuna bro ambaye YouTube kwa kweli sio kwamba nilikuwa sijasajili, nilisajili lakini sikumaliza baadhi ya process. Yani nilikuwa nimelipa hela, nilikuwa nijue nikilipa hela nimemaliza. Lakini kuna bro ambaye anaitwa Niki ambaye yeye kiukweli aliniambia kwa mara ya kwanza nilikuwa sina hela bro, unajua chuo na nini, alafu nahitaji milioni bro, kuichangisha kupata milioni.
Yeah.
Najua hiyo.
Yes. Kwa bro akaniambia sikia mdogo wangu, mimi nakuamini. Na kuona unapambana kinoma noma. Sasa sikia, mimi nakupa milioni. Naomba nipe namba ya TCRA milioni 100,000.
Hakuamini.
Nakupa hizi, naomba zilipie TCRA upate leseni uanze kufanya kazi. Nilimwangalia bro mpaka leo, alafu ni mshikaji ambaye mpaka hapa nimemtaja hata ni mind kwa nimemtaja kwenye interview. Yaani huwa hataki ya time. Alafu ni bro ambaye alinisaidia. Yaani alinitoa kwenye ile level ya kwamba sikia bro, umenilipia milioni, nitakuonyesha kwamba sikiliza, nitaitumikia hii milioni mwaka mzima.
Mm.
Nitaitumikia.
Uone kwamba bro mimi niko serious, hujakosea kutoa milioni.
Sure. Asije akajuta.
Alafu so si akajuta kwamba nikupa milioni yangu, mbona sio nikifanya bingo. Kwa aliamini katika mimi. So nafikiri hao ni watu ambao wawili naweza nikawapa shukrani, wazazi then na huyo ambaye alinitoa kwenye yes.
Brother Nick. Yeah, lakini wengine kwa kumalizia wale wote ambao wamesubscribe
Yeah, of course.
Yeah.
au vipi, kwa sababu online ziko nyingi.
Ni kweli.
Lakini mpaka nafikia kusubscribe Bingo TV, jue kabisa bwanangu tunakupenda na tunakujali pia.
Mm.
Hiyo ni kubwa bro, kwa sababu kiufupi mimi kwetu ni kusini.
Na sio?
Kwa hiyo kutoka Iringa huko Mafinga, leo kuifanya platform ya Bingo watu wakaiona wakawa wanaifuatilia.
Na unaitwa kwenye interview.
Naitwa kwenye interview na Msiri na Wana Bongo FM chini ya TBC. Kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi wale walio subscribe na kunifollow kwenye platform zote, kutoka Iringa, kutoka Dar es Salaam, East Africa, Africa kiujumla, mimi nawapenda sana na nawashukuru mno kwa sababu ni platform ambayo niliamua itoke uchochoroni na iende duniani. Kwa hiyo haikuwa kitu kidogo.
Basi haina noma mwanangu Bingo, tumefurahi kushare story na wewe au vipi? Tunaomba tu Bingo Online iwe sehemu mojawapo ya kuhamasishana au vipi katika maendeleo, kuhamasishana kuonyesha vitu ambavyo hata serikali inapambana wananchi wavifahamu au vipi bana, ndio maana ukapewa leseni.
Yeah. Okay. Okay. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Tunafahamu nguvu ya media au vipi?
Ni kweli.
Media inaweza ikabomoa na inaweza ikajenga. Basi tuwe katika upande wa kujenga, tuwe katika upande wa kumsupport Mheshimiwa Rais au vipi na serikali kiujumla kwa vitu vyote ambavyo wanavyovifanya.
Ni kweli. Au kujenga, ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Yeah.
Hii hapa sisi platform yetu ni kwa ajili ya kupeana moyo, kupongezana kama vile wewe tunakupongeza kwa hicho ulichokifanya, na mwingine yuko chuo, mwingine yuko mtaani, mwingine bado yupo Kigoma,
Ni kweli. Shukran.
Mm.
toka Iringa ametoka Kigoma, ukatoka Dodoma.
Mm.
Sijui kama umenielewa.
Ni kweli.
Tunapokutana tukiwa na vitu tofauti ni rahisi sana kukliki au sio bana, kufanya
Ni kweli.
Yeah.
kitu kikubwa. Kwa mimi na imani kwenye Bingo pale kuna nafasi nyingi. Watu wasitafute kazi pisi, watu watafute nafasi.
Mm.
Nafasi ya
Tunachoharibikiwa sisi vijana tunatafuta kazi.
kazi, ya ni kweli.
Umeelewa?
Mm.
Na ili upate nafasi, anza kuonyesha nafasi unayohitaji wewe ni ipi, na utaitumikia hiyo nafasi ambayo unaitaka.
Mm. Yeah.
Au vipi? Kwa mfano kama leo hapa Bongo FM, unaweza kusema kazi hamna,
Mm.
Ni kweli.
lakini nafasi zipo. Umeelewa? Njoo na kitu chako tofauti.
Eh.
Upewe nafasi.
Mm.
Umeshanielewa? Uone kama Anastasia hawezi kukupa nafasi hapa.
Unapewa nafasi.
Unapewa nafasi. Kwa hiyo nafasi itaonyesha uwezo, uwezo unajenga jina, jina ndio leo King B anakula flight size and mimi mwenyewe flight sije kuitwa na mheshimiwa jamani.
Yeah. Arusha.
Mwambie
Nimwambie Mheshimiwa Makonda.
Ongea naye. Hivi mwanangu, katika hustling zako hujawahi kukutana na mwana fulani, kwa mfano anafanya kazi kama vile hapa Bongo FM, alafu mwana na yeye anataka kuwa kama wewe. Unajua zile kuna wale madogo anakukubali nini, yeye anaamini kabisa brother atanishika
Yeah.
Mkono.
Mkono, yeah.
mkono. Alafu huyo brother ofisini anamuogopa kichizi bosi. Yaani akiona bosi onduki, lakini akiwa mtaani naenda kuongea na bosi. Si mmoja, mimi
Imeisha.
Limeisha hilo.
yani mimi ananikubali, alafu kuja kuangalia mazingira bosi, mbona watu wote wanamkimbia?
Leta vyeti vyako.
Nani atakuwa wewe.
Mimi najivunia hicho kitu. Kuna mtu alishawahi kuwa shabiki yangu. Yaani si kama hivi radio kuna mtu asikiliza huko. Jamaa sasa mimi yani shabiki, unajua anapenda show yako. Akaenda paka chuo, akasoma uandishi wa habari. Akaja sasa akaanza kuniganda, brother, wewe ndo babangu, mimi nafanyaje? Nishasoma. Mimi nafanyaje? Lakini good thing, kuna kwa sababu tuna mabrother maeneo maeneo. Kwa good thing mpaka sasa hivi yupo kwenye kituo kimoja kikubwa sana cha radio na anafanya mishe zake.
Nice.
Nilimconnect na jamaa mpaka sasa hivi hajawahi kuamini, kwani nipiga da bro, najua wewe ni baba yangu kwenye hiki kitu.
Nice, yeah. Mimi shanikuta hiyo mwanangu, nimemganda blaza mmoja, sasa kumtaja jina. So blaza, ndio ikifika ni oh, sikiliza. Si mmoja kwa ma J moja tu.
Kwambia hivyo.
Yani hapa nani? J, J wa Mitulinga, poa au vipi bana? Haina noma. Sasa nikapata bahati bwana siku moja kwenda pale ofisini, jamaa alipoingia na lenji watu wote nduki, unajua sasa huyu kweli.
Ukaenda. Alisema si mmoja huyu.
Huyu kweli alikuwa kumbe alikuwa ananichelewesha, au sio bana?
Si mmoja gani? Yeah.
Kwa hiyo vitu kama vile hivi hapo. So hongera sana mwanangu, Mungu akubariki na akutangulie kwenye harakati zako, au vipi?
Yeah. Shukran bro. Shukran sana brother. Shukran sana.
Yes sir.
Bana, tulikuwa na Bingo, twende tuka pay bill, tukirudi mama Zingo Macintosh amewahi, na ni nzuri, inaonyesha Zingo yuko around sasa hivi, nadhani ndio anaingia sasa hivi studio, au vipi bana?
Nilikuwa Bizingo sijamuona.
Amewahi na ndio vizuri kuwa na discipline ya muda, au vipi? Zingo ni moja ya mamenta wangu mimi binafsi, ni moja kati ya watu ambao shafanyaga vitu vingi, vitu vyenye impact, kagusa watu wengi kama pale awali nilivyozungumzia. Tupo naye huyo hapa. So anavyovifanya sio mambo ya zali kama hii hapa ya Dully Sykes akiwa na Ali Kiba.